Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, karibu sana katika mahojiano ya moja kwa moja kutokea ukumbini leo Jumanne, ambako ibada siku ya kwanza imeanza ya kutoka gerezani, na tulivyoona mtumishi wa Mungu ndivyo ambavyo ametamatisha ibada kwa siku hii ya leo. Tuko hapa na dada. Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Rema Stefano.
Rema Stefano, naona hapa una kifuli kubwa kweli kweli. Unaamini kwamba umetoka gerezani kwa siku ya kwanza hii leo?
Nimetoka kwa kishindo kabisa. Kitoka hapa najua Mungu ataendelea kujidhihirisha mbele yangu.
Ni mambo gani ambayo unatarajia kwenda kuyaona baada ya kutoka gerezani hii leo?
Taona kusudi lake.
Utaona kusudi lake.
Na ndo lengo langu la kuja hapa, nataka nione kusudi langu.
Alhamisi ni siku ya pili ya ibada hii, umejiandaje pia?
Nimejiandaa vizuri, nitarudi pia na ili kufuli, tuendelee kufungua.
Na Jumamosi Ndiyo, na Jumamosi mtumishi wa Mungu amesema kwamba ni kabla ibada kuanza ataombea taifa.
Ambao bado tutaendelea kuyafungua.
Hili jambo umelipokeaje juu ya maono mtumishi wa Mungu aliyoyapata kutoka juu mbinguni?
Furahi sana, nimefurahi sana mtumishi kama anaonyesha vitu kama hivi, maana kweli Tanzania yetu sio nzuri. Sio nzuri kabisa. Na siku zote waga tunaiokoa kwa maombi. Kwa hiyo ni vizuri hivyo alivyosema.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Namna hiyo mtazamaji, tunaendelea na mahojiano hapa ukumbini baada ya mtumishi wa Mungu kutamatisha hii leo. Tuko hapa na dada. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Violet. Natokea Usa River.
Violet kutokea Usa River. Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya kutoka gerezani leo Jumanne kwa siku ya kwanza. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu amekwenda kutoka katika magereza ambayo yamekutesa kwa muda mrefu?
Hakika nimeona muujiza mkubwa Mungu alionitendea kwa siku ya leo.
Katika mambo gani ambayo unatarajia kwenda kuyaona kwamba sasa yanakwenda kufunguka baada ya kutoka gerezani?
Nahitaji kuona maendeleo na mafanikio makubwa katikati ya maisha yangu na familia yangu kwa ujumla.
Na Alhamisi umejipanga kuja siku ya pili?
Amina.
Na vipi umepokeaje maono ya mtumishi wa Mungu juu ya kuombea taifa?
Nimepokea kwa moyo wangu wote kwa siku ya Alhamisi, ya Jumamosi kwa ajili ya kuombea taifa langu, kwa sababu nafikiri mtumishi wa Mungu Mungu ameshamuonyesha kila ambacho kitajiri mbele.
Ya Jumamosi, ndio. Ndio.
Ndio.
Asante sana, ubarikiwe, tukutane Alhamisi.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na mahojiano hapo ukumbini. Niko na mama. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi mama?
Kwa majina yangu naitwa Faustina Ndewa Kiungai. Natokea hapa hapa jijini Arusha.
Ndio.
Kijiji cha Singisi.
Kijiji cha Singisi. Ni kwa kiwango gani umeona Mungu hii leo amekwenda kukufungua pindi mtumishi wa Mungu alipotamatisha ibada ya kutoka gerezani?
Kwa kweli nimefunguliwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye hii ibada ya kutoka magereza.
Ndio.
Nimeona mkono wa Mungu ukifanya kazi kunitoa katika mashimo ya magereza, magereza ya ufukara, umaskini.
Ndio.
Nimetoka kwa kiwango kikubwa sana.
Umetoka kwa kiwango kikubwa. Na Alhamisi ni siku ya pili pia umejipanga kuhudhuria na kufuli?
Alhamisi nimejipanga kuhudhuria na kufuli mapema kabisa.
Mapema kabisa.
Na kwa ajili ya kupata pia mafuta.
Kwa ajili ya kupata mafuta.
Amina.
Wakaribisha watu watatu ambao unatamani Alhamisi uje nao hapa.
Napenda kumkaribisha mdogo wangu Salome Ndewa Kiungai, mke mwenzangu Beatrice Noe Mbise.
Ndio.
Na mdogo wangu Emmanuel Ndewa Kiungai.
Asante, ubarikiwe.
Amina, amina.
Amina. Asante mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea hapa na mahojiano. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Selina Zakaria, nimetokea Nganana.
Umetokea Nganana ni wapi?
Nganana Manyata.
Manyata.
Ndio.
Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada hapa ya kutoka gerezani. Ni kwa kiwango gani unaona mambo yako yaliyofungwa gerezani yametoka?
Kwa kweli nimemwona Mungu, nimefunguliwa viwango vya juu. Kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Ndio.
Unamshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia umejiandaa Jumapili kwa Alhamisi kwa ajili ya siku ya pili.
Kabisa, yani nimejiandaa mapema. Maana yake nitaingia kazini mpaka saa 4 niyo nimetoka ili niwahi kufika mahali hapa.
Uwahi kufika mahali hapa. Waalike watu watatu ambao unatamani nao Alhamisi waje kutolewa magerezani.
Ndio.
Waalike hapa. Ndio.
Kwanza napenda kumwalika mtoto wangu Janeti.
Ndio.
Tukiwa naye hapo nyumbani. Wa pili namwalika Violet, mtoto wa mke mwenzangu. Wa tatu namwalika mke mwenzangu.
Ndio.
Pia naenda kuwashuhudia yaliyotokea leo.
Yaliyotokea leo.
Ndio.
Asante, ubarikiwe, tukutane Alhamisi.
Amina.
Naam. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea na mahojiano kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba ni siku ya kwanza ya ibada ya kutoka gerezani Alhamisi, tutakuwepo hapa kwa siku ya pili, lakini kumbuka Jumamosi mtumishi wa Mungu ametangaza kwamba kutakuwa na ibada maalum ya kuliombea taifa la Tanzania kuelekea Katika uchaguzi. Niko na mwenzangu Henok Akio. Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina, hongera na ibada kwa siku ya leo.
Asante, hongera na wewe pia.
Ndiyo Enoki, tumeona mambo mengi Mungu akimtumia nabii wake kutenda makuu hapa ukumbini. Ni kwa kiwango gani unaelezea ibada ya leo?
Kwa kweli mimi kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mafunuo ya nabii. Mungu amemtumia, tumeona jinsi ambavyo watu wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza, kutoka magerezani, maana hii ni wiki ya kutoka gerezani. Ninachoweza kuambia watazamaji wanaonitazama pia kupitia Ukombozi TV, waishikilie imani yao, wamwamini Mungu wa madhabahu ya huduma ya ukombozi. Ni Mungu anayefanya, ni Mungu ambaye hachagui kabila, ni Mungu ambaye hachagui maskini wala matajiri. Yeye ni Mungu wa wote, wasiokuwa navyo na wenye navyo.
Na
Mimi ni si mtazamaji.